Mama, leo nina furaha. Unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye alikuwa anakujaga nyumbani hapa? Amenipigia simu, ameniambia kuna dili, tena dili la pesa nyingi mama. Eh? Na furaha mama yangu. Nimekaa muda mrefu sijapata kazi. Kwa hiyo mimi nitatoka mara moja ili niweze kwenda kumuona, niweze kutambua ni kazi gani ambayo amenipatia ama ni kazi gani ambayo anataka mimi nifanye.
Saa hizi jioni hii unaniambia umepata kazi, umepata dili, eh? Umepata dili gani? Dili gani usiku huu? We binti wewe, eh? Una wazimu wewe? Kuna dili ambalo unaweza ukafanya usiku huu, eh? Asikuite majira yote hiyo, kazi zinapatikana zote mchana kukiwa na mwanga, mtu anakuona akuite umepata kazi usiku huu, usiku huu, eh? Kwa nini asikuite hata basi, akuite hata asubuhi, akuite jioni hii, eh? Binti, unanijaribu wewe, unanijaribu, unanijaribu binti, unataka unione sasa mama yangu amekuwa ni wa rangi gani, eh? Mimi huwa nabadilika mara moja kama kinyonga. Simama binti, simama nikukague. Binti yangu anakwenda kufanya kazi. Sasa mama yake ninatakiwa nianze kufurahi, mama yake ninatakiwa nishangilie, binti yangu amepata kazi. Kazi yenyewe ni kazi ya jioni. Amevaa kaguo kadogo, kaguo kadogo, kaguo kadogo, ananiambia anakwenda kufanya kazi. Ni kazi gani hii inafanyika jioni, eh? Ni kazi gani hii inafanyika jioni jamani, eh? Binti yangu, ni kazi gani inafanyika jioni? Watu wanakwenda kazini asubuhi, watu wanakwenda kazini mchana, lakini sio jioni. Jioni kuna kazi nyingine mwanangu. Unakwenda kufanya kazi gani jioni hii, eh? Na hako kaguo kadogo, kaguo kadogo, kaguo kamefika huku juu, kaguo yani kajifunge kwanza kanga, eh? Kajifunge kanga, eh? Naona umepata kazi, umepata kazi sasa. Angalia kukaguo, angalia kukaguo jamani, angalieni kukaguo, anakwenda kazini, eh? Jamani, kaka yako yuko wapi aje akuone? Umepata kazi, kazi ya jioni jioni, eh? Huyo rafiki yako kweli ni yule rafiki yako ambaye anakujaga hapa, ye mwenyewe hata haeleweki, eh? Ndo ambaye amekupatia kazi, ye mwenyewe hana kazi, amekupatia kazi. Ni kazi gani nyinyi mabinti ambao mnaenda kufanya, eh? Jamani, majirani naomba wanisaidie mimi, eh? Eh? Jamani, eh?
Mama, mbona unakuwa hivyo mama yangu, eh? Aka kaguo kasikutishe. Mimi nakwenda tu naenda kumuona rafiki yangu ili tuweze kuzungumza kuhusiana na hiyo kazi. Ni kazi gani ambayo amenipatia, eh? Mama, ama wewe ufurahi kuishi maisha mazuri, ama wewe ufurahi mimi kuweza kupata kazi, eh? Mimi nimepata kazi mama yangu, mimi hiyo tu ndo furaha yangu. Aka kaguo kasikutishe, tunakwenda kukutana sehemu ili tuweze sasa kuzungumza kuhusiana na hiyo dili. Eh mama, eh? Kuwa na amani mama yangu. We kuwa na amani, kuwa mvumilivu. Wacha niende, nikirudi nije nikwambie ni kazi gani ambayo nimepata. Kwa hiyo wewe naomba uniruhusu kwa dakika chache tu mimi nitoke, alafu nikirejea tutakuja kuzungumza zaidi.
Binti, usinichanganye, usinichanganye kabisa, usinichanganye. Hizo kazi hata mimi nazijua ni kazi gani. Kwa hiyo usiniambie aka kaguo, eti kaguo unakwenda kudiscuss na aka kaguo. Ukadiscuss nini? Mkazungumze nini? Angekuwa ni mtu kweli ni mwema ambaye amekupatia kazi, angekuja hapa nyumbani, angekuja nyumbani tumuone, tuzungumze, tumshukuru kwa pamoja, tupike na kachakula ale akwende nyumbani kwao, eh? Sasa mnakwenda kukaa mahali, mnakwenda kudiscuss dili dili, mnakwenda kukaa mahali na hivyo viguo. Sasa wewe umevaa kaguo hako na yeye akaja na kitambara kake. Kuna nani ambaye atawapatia kazi watu wa namna hiyo, eh? Ni nani ambaye atawapatia kazi watu wa namna hiyo?
Kwa hiyo mama, kinachokupa shida ni hiki kinguo, si ndio? Wacha usijali mama yangu, mimi nitakwenda kubadilisha hii nguo kwa sababu mimi naitaka hiyo kazi na ni lazima nimuone rafiki yangu niweze kujua ni kazi gani ambayo amenitafutia. Kwa hiyo ngoja nikabadilishe hii nguo ili niweze kumwahi. Na kuhusiana na kwamba tuna discuss jioni, ni kwamba yeye ndo taarifa amezipata muda huu, kwa hiyo akaona nimfuate ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo hilo lisikutie shaka mama yangu, nitarudi kwa wakati na wacha nikamwone kwanza niweze kutambua ni nini ambacho amenitia.
Vipi hapa? Kwani kuna tatizo gani? Mbona sielewi, nasikia makelele. Yaani uko nje ni kelele tu. Kwani kuna nini kimetokea? Eh? Vipi?
Bro, si huyo mama yako, mama yako yuko very Dramatic, si unamjua mama yako wewe. Nimetoka nimeitiwa kazi na ule rafiki yangu ambaye huwaga anakuja hapa nyumbani, kaniambia tukadiskasi masuala ya kazi. Kuna kazi ambayo amepata, kwa hiyo na mimi amenipatia, tukazungumze kama nitaikubali hiyo kazi ama la. Nikavaa vizuri natoka sasa. Mamako mara aanze nguo, mara jioni, mara sijui vitu gani, vitu vingi mama yako kama unavyomjua yani.
Angalia mtu ambaye unamwambia eti ni huyu kaka yako. Ye mwenyewe hajielewi, hajielewi. Amekaa kwangu, anaamka saa hizi, anakula tu mashakula, hajui hata mashakula yanatoka wapi. Anashindwa hata kutafuta kazi ya kupiga zege, anashindwa kutafuta hata kazi ya kubeba hata simenti huko, anashindwa kutafuta zile kazi ngumu ngumu ngumu. Amekaa na simu ya kazi yake ni kuangalia simu, ni kazi yake ni kutizama na kucheza na simu, hajiulizi eh? Ndo huyo mtu ambaye unamwambia yeye atakuongozaje wakati yeye mwenyewe hata hawezi kujiongoza eh? Binti, una akili kweli wewe?
Mama, wacha mimi nikabadilishe hii nguo niwahi kuondoka. Wewe na huyu mtoto wako nyinyi mtajuana wenyewe namna gani ambavyo mtazungumza, kwa sababu wewe ni mama na yeye ni mtoto. Mimi mambo ya mama na mtoto siingilii. Kwa heri.
Tatizo lako mama, wewe huwaga unamkatisha mtu tamaa. Mwache aende, yawezekana ndo baraka zenyewe zimeanza kufunguka. Wewe unapomzuia unamwambia kaa hapa nyumbani, alafu sisi tunakulaje eh? Sisi tunakulaje unafikiri? Bila yeye kwenda kutafuta, wewe mwenyewe umeshazeeka unajiona eh? Nani ambaye ataleta chakula hapa nyumbani? Kesho au kesho kutwa tutakosa kitu chakula, tutakaa huko barabarani tunaanza kuomba eh? Mi nitapata kazi, nitapata kazi, lakini Mwenyezi Mungu hajanijalia sasa hivi kupata kazi. Kwa mama, we niache.
Na wewe unajaribu kusema nini? Kwa hiyo wewe umeridhika kumwona dada yako amevaa kale kaguo, amevaa kale kaguo anakwenda kazini eh? Umeridhika kumwona anavaa kale kaguo eh? Umekaa hapa unazungumza, hauna kitu chochote ambacho unanisaidia eh? Umekaa unaongea tu, ukitoka hapa unakwenda barabarani unasema unakwenda kuwaona masela, sijui au masela ni kitu gani, masela sijui ni kina nani eh? Kwa hiyo sasa hivi mmeanza kunipangia namna gani ya kuishi nyumbani kwangu, si ndivyo? Mmeanza kunipangia namna gani ya kuishi. Oh mama, sijui mara sayansi na teknolojia. Oh mama, mara sijui nini. Mnaanza kunipangia masharti ya kuishi nyumbani kwangu eh? Mnataka na mimi niishi kama kwa masharti. Sikilizeni niwaambie, nyinyi ni watoto na mtabaki katika nafasi yenu kama watoto. Ambaye anajiona mkubwa, ameota mapembe, pembe imechomoza, aende huko barabarani akapigane, akapambane kama wengine wanavyopambana, alete chakula huku ndani. Lakini sio mnakula mashakula yangu alafu unategemea mimi mnakula mashakula na sio mashakula tu, mnakula, mnaoga na sabuni yangu, mnatumia vitu vyangu, mnakaa katika makochi yangu, mnaangalia TV ambayo nimelipia mimi mwenyewe, alafu mmeanza kunipangia masharti ya namna gani ya kuweza kuishi nyumbani kwangu. Mtaishi kwa masharti ambayo ninayataka mimi.
Mama, mwache dada akatafute kazi bwana, yawezekana ndo baraka zenyewe zinafunguka mama yangu eh? Mwache akatafute kazi, atakapopata kazi na sisi atatusaidia. Yawezekana baraka zinafunguka na mimi ukakuta kazi yangu iko mbioni inakuja. Sawa. Habari za kukaa mnapigishana kelele, mnaongea, mna nini, au ni mambo ya kuelewana? Mbona ni mambo madogo tu mama.
Mama, nimeshabadilisha sasa, naweza kwenda. Naamini hapa sasa utakuwa umefurahi. Lakini mama, wakati mwingine huwa unatuombea, sio unakuwa unazungumza tu, unatugombeza, unagombeza, unagombeza, unambadilisha mtu kwa utaratibu. Mama yangu. Sisi ndo watoto wako, unapotuombea baraka ndo zinakuja kwa upande wetu. Sawa mama, mi nimekuelewa, na pia naomba unipatie ile funguo ya gari ili niweze kuwawahi kabla hawajaondoka.
Nimekuruhusu sasa uende, lakini usichelewe kurudi, na ukija hapo usije umekunywa mapombe yako eh? Mapombe siyataki. Usije nyumbani kwangu umekunywa mapombe, kwa sababu mashetani yatapanda. Mama, asante, asante kwa kuniruhusu. Naamini sitokuangusha mama yangu, we niamini mimi eh? Sisi ndo watoto wako mama yangu, endelea kutuombea ili mambo yaendelee kuwa mazuri kabisa. Nafurahi sasa umekubali.
Jamani, kwa ule bi mkubwa kweli kiboko mpaka uchomoke, sio mchezo. Haki ya Mungu, kile ni chuo tena zaidi ya chuo. Wacha niwawahi marafiki zangu kabla hawajaondoka, na naomba wewe umenipatia kazi ya maana, manake huyu mama mbona atanitoa roho.
Hichi ni chuo zaidi ya chuo.